Mikoi Kisugu, habari yako? Kisugu, kununa ndo matokeo. Sare imekuumiza kiasi hicho Kisugu? Pole sana kwa matokeo. Yes, mtazamaji wa 69 Sports, kama hivyo unavyoweza kumuona shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Mikoi Kisugu ameshindwa kabisa kuongea kutokana na kile ambacho kimefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ameishiwa pawa, ameishiwa nguvu baada ya mnyama Simba kuondoka na alama moja katika uwanja wake wa nyumbani. Kisugu, matumaini ya robo finali bado yapo? Kisugu ameshindwa kuongea kabisa kutokana na matokeo ya siku hii ya leo. Kesho Mikoi Kisugu atakuja na jambo gani? Naona anaandaa nondo zake, tumsubirie kesho katika kijiwe chake cha station namna ambavyo itakavyokuwa. Kisugu, pole sana, ndo ukubwa ndo mpira kaka. Na mnyama Simba anatoa sare ya bao 2-2 kama hivyo unavyoweza kuwaona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaondoka kinyonge zaidi baada ya sare ya bao 2-2. Kaka, habari yako? Mzima wewe?
Salama, salama. Mungu ni mwema.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba mnatoa sare katika uwanja wenu wa nyumbani. Ulikuwa ni mchezo namna gani haswa?
Ndio mchezo.
Ndio mchezo. Matumaini ya kusonga mbele bado yapo?
Sidhani.
Auzani? Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa?
Nzuri sana. Nzuri sana.
Umeenjoy nini siku hii ya leo?
Soka safi la Simba.
Mnyama
Yuko vizuri.
katika uwanja wake wa nyumbani anatoa sare.
Tumepata draw, tumepata draw. Tumepata sare. Si tulikosea zile mechi za mwanzo.
Ndio.
Huku mbele tusijilaumu, yani tulishindwa kucheza na kwamba zile mechi mbili zile tulizokosa matokeo ndio zimetusababisha tuwe tunatoka tunalia, lakini Simba imecheza vizuri sana leo.
Ndio. Mechi mbili za mara kwanza za nyumbani ndio zimewaangusha.
Ndio zimetutoa.
Performance ya siku hii ya leo kwa wachezaji?
Nzuri kabisa, nzuri kabisa, nzuri kabisa.
Mlikuwa wapi katika uwanja wa nyumbani msimu huu?
Sijajua huko nyuma ilikuwa shida nini, lakini na usajili kwa sababu hawa tulioongeza sasa hivi wamekuwa wazuri sana, yani vibaya mno.
Ndio.
Chama ametusaidia, kuna yule Gwe nani, wote wazuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi zile mbili za mwanzo sisi ndio zimesababisha tutolewe, wala sio mechi hii.
Ndio.
Yaani alama moja tulioipata ndio tunakuwa na alama 8 misimu yote tunapita.
Msimu huu?
Ngumu mpira, lakini ndivyo ulivyo.
Pole sana.
Acha niende kulala.
Asante sana. Yes, kama ulivyotoka kumsikiliza shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza namna ambavyo timu yake siku hii ya leo ilivyocheza vizuri, lakini amesema mwenyewe mechi mbili za nyumbani zile ndizo zilizowafanya wapoteze matumaini ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao kwa hivi sasa wanatoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakirejea majumbani kwao baada ya Simba kupoteza katika mchezo wa siku hii ya leo. Watu ni wengi kweli kweli ambao walikuwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Namuona shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Malaika. Yes.
Lakini tumesikitika sababu wale hizi timu za Simba, Yanga, Azam, Singida zinaliwakilisha taifa. Kwa hiyo matokeo yote ambayo yanakuwa ni kinyume na matarajio yetu yanakuwa ni mabaya.
Ukiwa kama mdau, pengine hata shabiki, kwa kujaribu tu kutoa maoni yako, pengine wapi Simba warekebishe, maana ni kama vile wameiaga rasmi safari ya michuano ya klabu bingwa. Lipi ungependa kusema?
Nadhani wapo wataalamu wa fani hiyo watachambua vizuri na watatoa maoni na ushauri, lakini mimi kwa kifupi, matokeo hayakuwa mazuri. Ni timu inayowakilisha taifa, kwa hiyo tumepoteza. Hii draw ni sasa na kupoteza kwetu.
Baada ya goli mbili uliona kwamba pengine Esperance wana nafasi ya kurejesha ama Simba walizubana ikapelekea nafasi kubwa kwa Esperance kurejesha goli zote mbili?
Tumeelezwa mara kadhaa wale wanayejua masuala ya soka kwamba mchezo huu ni dakika 90.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kushangilia kwamba umeshinda wakati dakika zingine bado zipo. Kwa hiyo kilichofanyika kinasikitisha, lakini hakishangazi.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Na mnyama Simba Anatoa sare ya bao 2-2 kama hivyo unavyoweza kuwaona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaondoka kinyonge zaidi baada ya sare ya bao 2-2. Kaka, habari yako? Mzima wewe?
Salama, salama. Mungu ni mwema.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba mnatoa sare katika uwanja wenu wa nyumbani. Ulikuwa ni mchezo namna gani haswa?
Ndio mchezo.
Ndio mchezo. Matumaini ya kusonga mbele bado yapo?
Sizani.
Auzani. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani haswa?
Nzuri sana. Nzuri sana.
Umeenjoy nini siku hii ya leo?
Soka safi la Simba.
Mnyama
Yuko vizuri.
katika uwanja wake wa nyumbani anatoa sare.
Tumepata draw, tumepata draw. Tumepata sare. Si tulikosea zile mechi za mwanzo.
Ndio.
Huku mbele tusijilaumu, yani tulishindwa kucheza na kwamba zile mechi mbili zile tulizokosa matokeo ndio zimetusababisha tuwe tunatoka tunalia, lakini Simba imecheza vizuri sana leo.
Ndio. Mechi mbili za mara kwanza za nyumbani ndio zimewaangusha.
Ndio zimetutoa.
Performance ya siku hii ya leo kwa wachezaji?
Nzuri kabisa, nzuri kabisa, nzuri kabisa.
Mlikuwa wapi katika uwanja wa nyumbani msimu huu?
Sijajua huko nyuma ilikuwa shida nini, lakini na usajili kwa sababu hawa tulioongeza sasa hivi wamekuwa wazuri sana, yani vibaya mno.
Ndio.
Chama ametusaidia, kuna yule Gwe nani, wote wazuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi zile mbili za mwanzo sisi ndio zimesababisha tutolewe, wala sio mechi hii.
Ndio.
Yaani alama moja tulioipata ndio tunakuwa na alama 8 misimu yote tunapita.
Msimu huu?
Ngumu mpira, lakini ndivyo ulivyo.
Pole sana.
Acha niende kulala.
Asante sana. Yes, kama ulivyotoka kumsikiliza shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza namna ambavyo timu yake siku hii ya leo ilivyocheza vizuri, lakini amesema mwenyewe mechi mbili za nyumbani zile ndizo zilizowafanya wapoteze matumaini ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao kwa hivi sasa wanatoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakirejea majumbani kwao baada ya Simba kupoteza katika mchezo wa siku hii ya leo. Watu ni wengi kweli kweli ambao walikuwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Namuona shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Malaika. Yes.
Lakini.